Wakazi waishio Chiungutwa iliyopo wilayani Masasi mkoani Mtwara wameshukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuona iko haja ya kujengwa ghala kubwa la kuhifadhi mazao katika maeneo hayo. Fadhila TV imepata nafasi ya kufika katika ghala hilo na kuona shughuli zikiendelea kufanyika hususan katika msimu huu wa zao la mbaazi. Na hapa wachukuzi na akina mama ambao wanafanya shughuli katika ghala hilo walipata nafasi ya kuzungumza na kutoa shukrani kwa serikali chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na kutoa furaha yao kuwepo kwa ghala hilo ambapo imekuwa ni mkombozi katika shughuli zao za kujipatia riziki. Kutoka Chiungutwa, mimi naitwa Blenga na hii ni Fadhila TV.
Kwa majina anaitwa Sharifu Yusuf Mbaga, ni mchukuzi wa halmashauri ya Masasi. Tunashukuru kwanza, tunamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake. Amefanya kadiri ya uwezo wake, tumepata hili ghala hapa kijijini kwetu Chiungutwa. Na tunashukuru wachukuzi, tunajipatia maokoto, tunashukuru. Na nawashauri vijana wenzangu walioko huko mtaani wamekaa tu hivi hawana kazi, wamepoeka. Na washauri waje hapa tujumuike tufanye kazi. Kazi kwa kweli inatulipa, tunashukuru tunachokipata. Kila mtu anajua amekuja hapa, ametoka sehemu mbalimbali kuja kufuata maokoto na maokoto yanapatikana kwa kweli. Na washauri vijana wenzangu waliokuwa mtaani kwenye mapulo waache huo ujinga, waje hapa Chiungutwa ghalani, maokoto yanafanyika, kazi zipo na hela ipo kwa kweli.
Twende. Kwa majina naitwa Arifa Awasi, ni kiongozi wa wachukuzi hapa ghalani. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kupata kazi zetu kama hizi ambazo za uchukuzi ambazo zinatupatia mapato, tunaendesha familia zetu kupitia kazi ya uchukuzi. Tunamshukuru sana kwa hilo. Mbaazi na mazao mengine yote kwa ujumla huku kusini amekuwa kwetu ni fursa kubwa sana ya kutupatia riziki na kuendesha maisha yetu kupitia kwenye mifumo ya stakabadhi ghalani. Hivyo namuomba Mheshimiwa Rais aendelee hivi hivi mazao yetu kuyaboresha, wanunuzi wapatikane ili na sisi tuweze kupata ajira kama hizi ambazo tunazipata. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla.
Uwepo wa ghala hili hapa Chiungutwa umewanufaisha vipi wakazi hususan vijana na kina mama wadogo wajasiriamali wadogo wadogo?
Kuwepo kwa ghala hili hapa tunashukuru Mungu kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao walikuwa mitaani walikuwa hawana kazi zote za kufanya. Baada ya kupatikana hili ghala wamepata fursa, tumewakaribisha baadhi ya watu wengi sana kuja kuungana hapa kutafuta riziki. Nafikiri ni fursa pekee ambayo sisi tunapata riziki kupitia kwenye hii kazi, kwenye ghala hili hapa.
Jina naitwa Neema Justin Mkapa, ni mkazi wa Masasi. Nimeajiriwa kwenye kampuni ya Mandiwa. Hili ghala ni jipya kama mnavyoliona, ila tunashukuru tumeweza kupata ajira hapa na tunaongoza maisha yetu na watoto wetu nyumbani. Hii ni fursa kwanza kwa wanawake. Kwa hiyo tunawaambia wanawake wenzetu wanakaribishwa. Hakuna kazi sasa mimi sijasoma, hapana. Wote asosoma na anaosoma anakaribishwa kuja hapa na kazi inaendelea.
Kiukweli kwa sasa hivi kazi yetu inaendelea vizuri na tunafanya vizuri na tunashukuru mbaazi kwa kijiji cha Chiungutwa zipo vizuri. Kiukweli tunapokea hela nzuri ambayo inatusaidia kuwasomesha watoto wetu, kufanya biashara zingine huko mtaani, kwa sababu hizi biashara ni za msimu. Kwa hiyo tunashukuru hela tunazopata kwenye msimu, tunaendeleza kufanya mambo mengine huko mtaani kwetu. Kwa hiyo nawasihi jamani, wasichana wenzangu, wanamama wenzangu, tuje kwa kupita kuhangaika kuomba kazi. Kama hapa ofisini kwetu kuna kazi ya kufagia, kuna kazi ya kutari, kuna kazi ya ustozi. Hizo zote ni kazi inahitajika wafanyakazi.